Swali la 4 cha tathmini kwa hoja 11, nafasi ya wenye pesa katika kuendeleza tamaa na ubinafsi katika nchi ya Matuo. Kwa hivyo tamaa na ubinafsi. Kwa hivyo unajiuliza hapa wenye pesa ni kina nani? Kisha unaonyesha vile ambavyo wameendeleza maudhui ya tamaa na ubinafsi. Kwanza kuna Mtemi Lesulia. Tunaona kuwa na tamaa ya uongozi kwa sababu anawadhulumu na hata kuwaua wapinzani wake kutokana na tamaa ya uongozi. Na mfano mzuri ni pale ambapo anamteka nyara Lonare ili asiweze kuwa katika kile kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu anapohisi kuwa Lonare atamshinda. Na haya utapata ukurasa wa 10, wa 51, 164 hadi 162. Pili, tunaona Sagilu na Mbwashu wanahujumu pato la nchi kwa sababu ya tamaa ya kujilimbikizia mali. Pia tunaona ubinafsi wa Mtemi Lesulia pale ambapo anamiliki rasilimali za serikali kwa unyakuzi unaoendelezwa na mkewe Mtemi Lesulia ambaye ni Nazia. Ukurasa ya 93 tunaona ule mfano ambao unatolewa wa mchwa na kichuguu. Na mfano huu unaonyesha ubinafsi wa Mtemi Lesulia kwa sababu anafaidi jasho la wengine. Vile vile tunaona tamaa na ubinafsi wa Nazia ambaye anataka kubinafsisha jumba la Skyline Mall ambalo ni mali ya serikali. Anataka kufanya jumba hili liwe lake Skyline Mall ambalo ni mali ya serikali, na hayo unapata 147. Pia tunaona wenye pesa wengine pamoja na Mtemi Lesulia wanataka kunyakua ile ardhi ya Matango. Sagilu anaendeleza maudhui ya tamaa na ubinafsi pale ambapo utashi wake wa pesa unamfanya kuudhi bidhaa kama vile ngano ili kuziuza kwa bei ya juu. Unapata ukurasa 17. Na tamaa hiyo inamfanya kuhatarisha maisha ya watoto nchini Matuo anapoagiza maziwa yenye sumu kutoka ughaibuni. Pia ubinafsi wake unamfanya kuzuia wengine wasimpiku kibiashara kama vile Lonare. Pia tunaona Sagilu anaendeleza tamaa na ubinafsi, kwani tunaambiwa waliomshinda kwa werevu aliwafanyia hila, mizungu na visanga, hata kuwafilisisha kabisa kibiashara. Kwa hivyo anawafilisi kabisa kibiashara kwa sababu ya tamaa, anawafanyia hila. Kwa hivyo hatumii, kwa hivyo ndiye anachangia kuporomosha wengine katika biashara zao kwa kutumia udanganyifu. Ubinafsi pia unamfanya Sagilu kumtumia Mrima ili kujinufaisha kisiasa kutokana na ule tamaa ya uongozi, kwa sababu tunamwona anampa Mrima hongo ili aweze kumporomosha mpinzani wake. Lakini kumbuka kuwa hongo ilipatikana na Magwasha na wakamrudishia Yaani wakamrudishia Sagilu. Pia tunaona Sagilu ana tamaa za kimwili kwa sababu anawabadilisha wanawake hadi kuitwa dudumizi kutokana na kuchukua wake wa wengine. Yaani anamchukua mpenzi wa mwanawe Mashauri, yaani anamchukua Cheia kutoka kwa Mashauri ambaye ni mpenzi wa mwanawe na kumwendea kinyume mwanawe Mashauri. Hiyo ni tamaa. Pia Sagilu anaendeleza ubinafsi kwani anamtumia Sihaba kama kimanda wake na pia kutimiza ile tamaa yake ya kumiliki mali na biashara. Sagilu anaendeleza maudhui ya tamaa anapomnyemelea Magwasha alipokuwa msichana hadi baada ya kuolewa na Mrima. Anaendeleza tamaa hii hadi kusambaratisha uhusiano wa Mrima na Magwasha. Tamaa ya kimwili ya Sagilu inamfanya kujifungua na mtemi wa Lesulia Nazia, na ilhali Nazia ameolewa na mtemi, na mtemi ni rafikiye Sagilu, na wanapata mtoto ambaye ni Ngoswe. Mrima ana tamaa ya pesa, na tamaa hii ya pesa ndiyo inamfanya awe na tabia potovu. Kwa sababu ya tamaa ya pesa anadanganywa na Sagilu kwa kumpa pesa, yaani Sagilu anampa pesa ili kuitelekeza jamii yake. Yaani hakujali kuwajibikia ndoa yake. Kwa hivyo hapa tamaa ya Mrima ya pesa inamsukuma kuitelekeza jamaa yake. Ubinafsi wa Mafamba unamfanya kuhujumu sheria za nchi na kutetea ufisadi serikalini. Tunaona kuwa yeye anadanganya kuwa vyeti vya kumiliki ardhi vya wale wenyeji wa Matango ni ghushi, ukurasa 94. Na jambo hili ni uongo kwa sababu baadaye hatimiliki ambazo ni asilia zinawasilishwa pale. Hapo Mafamba alikuwa anataka serikali ichukue imiliki ile ardhi au alikuwa anasaidia serikali kuiba ardhi ya wenyeji wa Matango ili serikali hiyo iweze kujenga soko katika mtaa huo wa Matango. Kwa hivyo hapa ubinafsi ni wa Mafamba. Sihaba naye ana tamaa ya pesa ambayo inamfanya aingie katika biashara ya ulaguzi wa watoto wa kike, na pia tamaa ya pesa inamfanya kuhusiana na Sagilu ambaye ni mume wa mtu.
Na tamaa hii ya pesa inamfanya atumiwe na Sagilu kuangamiza maadui wa Sagilu kibiashara, na hata hakujali maslahi ya wengine, alijali yeye mwenyewe. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni yako pale chini na uniambie video ambayo unataka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.